Dua ya kuiombea nchi yetu na kuliombea Bunge. Ewe Mwenyezi Mungu mtukufu, muumba wa mbingu na dunia, umeweka katika dunia serikali za wanadamu na mabunge ya mataifa ili haki yako itendeke. Twakuomba uibariki nchi yetu, idumishe uhuru, umoja, haki na amani. Umjalie rais wetu hekima, afya njema na maisha marefu, ili pamoja na wanaomshauri wadumishe utawala bora. Utuongezee hekima na busara sisi wabunge wa Bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na utupe uwezo wa kujadili kwa dhati mambo yatakayoletwa mbele yetu leo, ili tufanye maamuzi sahihi yenye manufaa kwa watu wote na ustawi wa nchi yetu. Amina. Waheshimiwa wabunge, naomba tukae. Tunaendelea wabunge na mkutano wetu wa tatu. Leo ni kikao cha 36. Katibu,
Hati za kuwasilisha mezani.
hati za kuwasilisha mezani. Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Dr. Angeline Mabula, karibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, naomba kuwasilisha mezani randama ya makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi fungu namba 48 na Tume ya Mipango ya Matumizi ya Ardhi fungu namba 3 kwa mwaka wa fedha 2021/22. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri. Katibu,
Maswali.
maswali. Tunaendelea na utaratibu wetu kama ule wa jana. Nashukuru sana, majibu mengi leo ya serikali yanajaribu kujielekeza vizuri na utaratibu ni ule ule, kwamba mara nyingi muuliza swali anapata jibu kabla ya swali lake halijaulizwa yeye mwenyewe. Nadhani utaratibu huo unaendelea. Kwa kuwa unapata jibu kabla swali halijajibiwa hapa, maana yake unakuwa umeshasoma. Kwa hiyo kama una nyongeza, basi inapaswa kuwa nyongeza kweli, sio tena unauliza lile lile ambalo unajibu umeshapata na limeshasomwa ndani ya Bunge. Tunaanza na ofisi ya Mheshimiwa Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Swali la Mheshimiwa Dr. Christina Christopher Mzava, mbunge wa viti maalum. Uliza swali lako Mzava.
Asante Mheshimiwa Spika, ninaomba sasa swali langu namba 294 lipatiwe majibu ya serikali.
Majibu ya serikali, Mheshimiwa Naibu Waziri Dr. Dugange, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Christina Christopher Mzava, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2019/20, Halmashauri ya Wilaya ya Msalala ilipatiwa shilingi milioni 500 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa hospitali ya halmashauri. Hadi Juni 30 mwaka 2020, halmashauri hiyo ilikuwa imetumia shilingi milioni 22.4 pekee, na hivyo shilingi milioni 477.59 zilirejeshwa kwenye mfuko mkuu wa serikali kwa mujibu wa sheria ya bajeti namba 11 ya mwaka 2015 na kanuni zake za mwaka 2015. Katika mwaka wa fedha 2020/21, serikali imeipatia halmashauri ya wilaya ya Msalala shilingi bilioni 1 kwa ajili ya kuendelea na ujenzi wa hospitali. Serikali itaendelea kutenga na kutoa fedha za ujenzi wa hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Msalala kwa awamu hadi ujenzi wa hospitali hiyo utakapokamilika.
Safi kabisa. Mheshimiwa Dr. Mzava, swali la nyongeza tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika kwa ajili ya majibu ya naibu waziri. Maswali mawili ya nyongeza. Nini commitment ya serikali kuhusu tabia ya kuzichelewesha fedha na baada ya muda mfupi kuzirejesha? Na swali la pili, je,
Rudia la kwanza.
nini commitment ya serikali kuzichelewesha fedha kuzipeleka kwenye halmashauri na baada ya muda mfupi kuzirejesha?
Swali lako halisomeki. La pili na la mwisho.
Je, halmashauri itakuwa imetenda
Maana umechelewesha, unarejeshaje tena ulichokichelewesha?
mfumo inachukua zile fedha, kwamba inachelewesha kutuma fedha mpaka mwezi wa tano au wa nne, Lakini baada ya muda mfupi tu mfumo unazirejesha kwenda hazina kabla zile fedha hazijatumika.
Naam.
Nini commitment ya serikali kuhakikisha?
Rudia mara ya mwisho.
Swali la mwisho, je, halmashauri
Hilo hujaeleweka.
sijaeleweka, nasema hivi,
Unajua anatoka Shinyanga, ni Msukuma huyu. Sasa inakuwa tabu kidogo.
nini commitment ya serikali kuhusu swala la kuchelewesha fedha kuzituma katika halmashauri husika na baada ya muda mfupi kuzirejesha kupitia huo mfumo?
Yaani anachosema hela inacheleweshwa kupelekwa kwenye halmashauri hadi kwenye mwezi wa 4 wa 5, si bajeti inaisha mwezi wa 6. Halafu wakishazituma halmashauri mwezi ule wa 4 wa 5, baada ya wiki 2-3 wanazichukua tena fedha zile zile. Ndicho anajaribu kukieleza.
Ndio. Nashukuru kwa elaboration Mheshimiwa Spika.
La mwisho.
Lakini la mwisho, je, halmashauri itakuwa inatenda kosa ikizikatalia zile fedha zisirejeshwe kwenye mfumo?
Haya, majibu ya maswali hayo tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Dr. Christina Mzava, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, sheria ya bajeti namba 11 ya mwaka 2015 inaeleza vizuri utaratibu wa fedha zinazopelekwa kwenye mamlaka za serikali za mitaa ambazo zimepangiwa majukumu mahususi lakini hazitatumika mpaka tarehe 30 Juni ya mwaka husika wa fedha. Utaratibu ulioelekezwa na sheria ni kwamba wakurugenzi wa mamlaka za serikali za mitaa wakishaona fedha zimeingia kwa kuchelewa na kwa mazingira halisi hawawezi kuzitekelezea majukumu yake by tarehe 30 Juni ya mwaka husika, wanatakiwa kuandika barua kwa Katibu Mkuu Hazina kupitia Katibu Mkuu TAMISEMI kuomba maombi maalum na kutoa sababu za msingi kwamba fedha zile hazitaweza kutumika kwa tarehe husika, na hivyo wapewe kibali maalum cha kutumia fedha zile ndani ya robo ya kwanza ya mwaka wa fedha unaofuata, kwa maana ya Julai, Agosti na Septemba ya mwaka wa fedha unaofuata. Mheshimiwa Spika, changamoto iliyopo, wakurugenzi wengi wamekuwa hawaitekelezi ipasavyo sheria hiyo, na nichukue nafasi hii Mheshimiwa Spika kutoa wito na maelekezo kwa wakurugenzi wa halmashauri. Kwanza, kuhakikisha wanaongeza kasi ya utekelezaji wa miradi mara wanapopokea fedha, lakini pili, kutekeleza sheria hiyo kwa kuomba kibali maalum cha matumizi ya fedha hizo. Lakini pili, Mheshimiwa Spika, mifumo ambayo kimsingi inatumika katika kupeleka hizi fedha na kutumia katika mazingira hayo zina changamoto zake, lakini serikali inaendelea kuboresha kuhakikisha karibu na mwisho wa mwaka mifumo hiyo inafanya kazi na kuwezesha miradi ya maendeleo kutekelezwa.
Ili tuendelee tu, lakini serikali inabidi mliangalie hili. Mwezi huu wa tano unapeleka bilioni 1 kwa ajili ya kujenga shule ya sekondari. Unajua kuna mambo ya procurement na mambo yake yalivyo. Halafu unataka wewe hazina, unataka mkurugenzi wa Ngara akuandikie wewe hazina kukwambia kwamba siwezi kuzitumia. Yaani wewe huoni. Unaipeleka hela mwezi wa 5, ukijua tarehe 15 mwezi wa 6 unazichukua tena hela zile zile. Sio sawa. Yeye mwenyewe anapaswa kujua kwamba hizi ni hela nilizozipeleka, hizi ni za miradi, sina haja kwa sababu ni za miradi. Yeah. Tunaendelea na Mwantumu Mzamili Zodo. Mliangalia hilo ndani ya serikali la kuchukua hela sio sawa kwa wananchi. Umeshapeleka hela, acha zifanye kazi. Mwantumu Zodo kwa niaba yake. Ndio mheshimiwa, nimekuona.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Mwantumu Mzamili Zodo, naomba sasa swali lake namba 295 lipate majibu ya serikali.
Majibu hayo Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI David Silinde.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mwantumu Mzamili Zodo, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mpango wa serikali ni kuendelea kuajiri na kujaza nafasi zilizoachwa wazi kwa walimu waliokoma utumishi wao kwa sababu mbalimbali kama vile kufariki, kustaafu na walioachishwa kazi kwa mashauri mbalimbali ya kinidhamu. Aidha, mwezi Mei mwaka 2021 Ofisi ya Rais TAMISEMI imetangaza ajira 6949 za walimu wa shule za msingi na sekondari ili kukabiliana na changamoto ya uhaba wa walimu. Mheshimiwa Spika, Serikali itaendelea kuajiri walimu wa shule za msingi na sekondari kwa kadri ya upatikanaji wa fedha.
Mheshimiwa Mwambe, nimekuona.
Mheshimiwa Spika, shukuru kwa kunipa nafasi hii ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, serikali haioni umuhimu sasa wa kupeleka majina ya waajiriwa moja kwa moja kwa wakurugenzi ili wakurugenzi wapangie vituo vya kufanya kazi badala ya kupangwa moja kwa moja kutoka TAMISEMI? Swala la pili, wakurugenzi ndio wanaofahamu idadi ya upungufu wa walimu. Ukiangalia jimbo la Ndanda au wilaya ya Masasi kwa mfano. Sasa je, serikali haioni haja ya kuwapa nafasi wakurugenzi kupendekeza nafasi za ajira kutokana na watu wanaostaafu au kufariki kwenye maeneo yao?
Majibu ya maswali hayo, Mheshimiwa Naibu Waziri David Silinde, tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali madogo mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Cecil David Mwambe, mbunge wa Ndanda kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kabisa tumekuwa na taratibu tofauti hususan kwa walimu ambao wamekuwa wakiajiriwa kuwapeleka katika maeneo yao husika. Na moja ya utaratibu ni kwamba sisi tumekuwa tukiwatuma katika halmashauri husika katika vituo ambavyo wao wenyewe wamekuwa wakiomba. Kwa hiyo wao wanaoomba zile ajira wao wanaainisha maeneo gani wanataka kwenda kufanyia kazi, na sisi tumekuwa tukitekeleza kufanya hivyo. Lakini la pili, kuwapa mamlaka wakurugenzi ni taratibu za kiutumishi na serikali inafanya kazi baada ya kupata kibali kutoka Ofisi ya Rais Utumishi, ambao wanatuletea namna, vigezo na sababu mbalimbali za mtu kuajiriwa. Kwa hiyo kama kuna mapendekezo hayo ya kutaka kubadilisha, ni bunge lako tukufu ndio lenye mamlaka hiyo. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Nimekuona Mheshimiwa mbunge wa Longido, uliza swali lako.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi niulize swali dogo la nyongeza. Kwa kuwa kuna uhaba mkubwa wa walimu nchini na serikali imekuwa inawaajiri kwa awamu kidogo kidogo na bado pengo ni kubwa, imebidi shule nyingi zitumie walimu wa kujitolea, na ajira zinapotangazwa unakuta mwalimu aliyejitolea amepangiwa kwenda shule mbali na ile aliyojitolea. Je, serikali haioni sasa ni muhimu wale walimu wote waliojitolea na walimu wale wakuu wamewapendekeza kwamba ikitokea ajira waajiriwe pale pale walipojitolea?
Majibu ya maswali hayo. Majibu ya swali hilo.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali dogo la nyongeza la Mheshimiwa Kiruswa, mbunge wa Longido kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli tungetamani walimu wote ambao wanajitolea katika maeneo yao husika wapangiwe maeneo hayo, lakini bahati mbaya inatokana na ule uhaba ambao unatokana. Kwa mfano kama sasa hivi tuliomba taarifa za walimu wote wanaojitolea mashuleni, tukaletewa nafasi walimu wanaojitolea 70,000 na nafasi ambazo zimetangazwa na serikali ni 6,000. Kwa hiyo nafikiri unaweza kuona ni changamoto kiasi gani tunapitia katika kukabiliana na janga hilo. Lakini serikali bado ina nia njema kuhakikisha kwamba itaendelea kuajiri walimu kwa kadri ya upatikanaji wa fedha na bajeti ambayo tutakuwa tunajipangia, na kila mwaka tutakuwa tunaendelea kufanya hivyo walau kuhakikisha kwamba tuna accommodate hili ambalo Mheshimiwa mbunge amelieleza.
Majibu ya nyongeza, Mheshimiwa Waziri Ummy TAMISEMI.
Mheshimiwa Spika, nimshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri, lakini nimpongeze sana Mheshimiwa Kiruswa kwa swali lake la nyongeza, kwa nini tusiajiri walimu ambao wanajitolea. Ni kweli kigezo kikubwa ambacho tutakitumia katika kuangalia wenye vigezo ni wale ambao wanajitolea. Lakini nataka kukiri Mheshimiwa Spika, sasa hivi yapo malalamiko hata hao wanaojitolea, kuna wengine wameleta barua za feki za kusema kwamba wanajitolea wakati hawajitolei. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, jana tumepokea pia maelekezo yako. Suala hili ni tete. Nafasi ni 6949. Mpaka juzi walioomba wameshafika 89,958. Kwa hiyo suala hili Mheshimiwa Spika, naomba utuamini serikali, tutatenda haki. Hata hao wanaojitolea tutawachambua kama ni kweli wanajitolea. Lakini pia Mheshimiwa Spika, kuna walimu wamemaliza 2012, 13, 14, 15 hawajaajiriwa. Kwa hiyo upo pia mtazamo ndani ya wizara. Labda tuangalie hawa ambao wamemaliza siku nyingi wanajitolea na hawajapata ajira, kwa sababu muda wao wa kuajiriwa serikalini pia unapungua, kwa sababu lazima waajiriwe kabla ya miaka 45.
Mheshimiwa Spika, naomba sana uiamini serikali, suala hili ni tete, walioomba wenye vigezo ni wengi, nafasi ni chache, lakini tutatenda haki kama ulivyoelekeza bila kubagua dini, kabila, jinsia wala upendeleo wa nafasi ya mtu yoyote. Mheshimiwa Spika, naomba kuwakilisha.
Mheshimiwa Aida, nilikuona.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Pamoja na jitihada ambazo serikali inafanya juu ya kuajiri walimu, lakini kuna changamoto kubwa kwenye maeneo ya vijijini kukosa walimu wa kike. Ningependa kujua mkakati wa ziada wa serikali inafikiri nini juu ya kuondoa hizo changamoto ambazo watoto wa kike wanakutana nazo mashuleni.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, ni swali zuri na mimi kama mama tunahitaji pia kuwa na walimu wanawake katika shule zetu za msingi na sekondari. Ni moja ya kigezo tutakiteki into consideration katika kutoa ajira mpya, lakini pia kufanya reallocation ya walimu katika shule zetu za msingi na sekondari hususan za vijijini.
Mheshimiwa Waziri, walimu sina takwimu, lakini walimu mimi ninavyohisi wanawake kwa wanaume, walimu wanawake ni 80%, walimu wanaume ni 20%. Mijini huku unaweza kukuta shule na walimu 60, wanaume wawili, 58 wanawake. Kwa hiyo mkizidi tena kuongeza upande huo. Tunaendelea na Ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora. Swali la Mheshimiwa Maida Hamadi Abdalla. Nyinyi wanaume mnakaa hapa mtaisha nyinyi. Mheshimiwa Maida.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kabla ya kuuliza swali langu namba 296, naomba nifanye marekebisho ya swali hilo. Ni utekelezaji wa TASAF 3 Phase 1 au awamu ya kwanza. Asante sana. Baada ya maelezo hayo, kwa niaba ya wananchi wa Pemba naomba swali namba 296 lipatiwe majibu.
Asante sana. Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora, Mheshimiwa Ndejembi, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Maida Hamad Abdalla, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mradi wa TASAF haujafika mwisho na TASAF itafanya kila jitihada kuhakikisha kwamba kaya zinazotambuliwa na kuandikishwa kwenye mpango ni zile kaya maskini sana. Mheshimiwa Spika, kipindi cha pili cha utekelezaji wa mradi wa TASAF kimeanza baada ya uzinduzi uliofanyika tarehe 17 Februari mwaka 2020. Zoezi la utambuzi na uandikishaji wa kaya za walengwa katika vijiji, mitaa na shehia 5590 ambazo hazikufikiwa na mpango wakati wa kipindi cha kwanza kimeanza tarehe 19 Aprili mpaka tarehe 6 Mei mwaka huu 2021 kwa mzunguko wa kwanza. Kwa upande wa Zanzibar, jumla ya shehia 304 tayari zinanufaika na mpango wa TASAF. Hata hivyo, jumla ya shehia 157 ambazo hazikuwa kwenye mpango zimeshaandikishwa na ifikapo mwezi Julai mwaka 2021 shehia hizi zitaanza kunufaika na mpango wa TASAF. Mheshimiwa Spika, naomba nitumie fursa hii kuwasisitiza viongozi katika vijiji, mitaa na shehia zote kutoruhusu vitendo vya upendeleo na kuingiza kaya ambazo hazina vigezo kwenye mpango. Maeneo ambayo yatabainika kuwa na kaya zisizo na vigezo, viongozi watachukuliwa hatua za kinidhamu, kwani watakuwa wamehusika kufanya udanganyifu na kuingiza wahusika kwenye mpango wa TASAF wasiostahili. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Muuliza swali, swali la nyongeza, Mheshimiwa Maida.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, swali la kwanza, kwa kuwa utekelezaji wa TASAF 3 awamu ya kwanza wapo wafaidika 100, wapo wafaidika 1000 na kitu wanaotoka katika shehia 78 za Pemba ambao walikuwa katika utaratibu wa malipo na majina yao yaliachwa. Je, serikali inasema nini kuhusu kulipa fedha zao wafaidika hawa? Swali la pili, kwa kuwa wananchi hawa maskini waliingia katika mikopo mbalimbali kwa kutegemea kwamba fedha wanazoendelea kuzipata zinawasaidia katika kujikimu kimaisha. Je, serikali inaweza kututhibitishia kwamba ni bajeti ipi itawalipa fedha hizi kwa sababu mradi wa TASAF 3 awamu ya kwanza umeisha? Asante.
Majibu ya maswali hayo tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Maida kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mwaka jana mwezi wa 6 ulifanyika uhakiki wa kaya zote ambazo zinapokea fedha za TASAF, na kaya zile ambazo hazikutokea kwenye uhakiki ziliondolewa kwenye mpango mpaka pale watapokuja tena kuhakikiwa ili malipo yao yaweze kuendelea. Sasa kwa kesi hii ya Pemba kwenye shehia 78 kuna kaya zipatazo 1200 ambazo walengwa 1200 ambao hawakujitokeza kwa ajili ya kufanyiwa uhakiki na malipo yao yalisitishwa, lakini ilipofika uhakiki wa awamu ya pili uliofanyika mwezi wa 12 mwaka 2020, kaya walengwa 300 walijitokeza na hivyo walengwa 900 bado hawajajitokeza kufanyiwa uhakiki. Na nimhakikishie Mheshimiwa mbunge pale tu atapojitokeza walengwa hawa kufanyiwa uhakiki, basi malipo yao yatarejeshwa na wataendelea kupokea fedha hizi za TASAF. Kwenye swali lake la pili la nyongeza, Mheshimiwa Spika, ni nini serikali inafanya? Kama nilivyoshajibu kwenye swali lake la nyongeza la kwanza, pale tu ambapo watajitokeza kufanyiwa uhakiki hawa 900, basi malipo yao yatarejeshwa na wataendelea kuwepo kwenye mpango. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Asante sana. Tunaendelea na swali linalofuata. Nadhani mambo ya ndani ya nchi. Mheshimiwa Justin Lazaro Nyamoga, mbunge wa Kilolo.
Mheshimiwa Spika, naomba sasa kwa niaba ya wananchi wa Kilolo swali namba 297 liweze kujibiwa na serikali.
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri mambo ya ndani ya nchi.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Lazaro Justin Nyamoga, mbunge wa Kilolo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua hitajio la ofisi ya makao makuu ya polisi wilaya ya Kilolo na eneo linalohitajika kujengwa ofisi hiyo limeshapatikanwa na liko eneo la Luganga na lina ukubwa wa hekari 16. Na zoezi la kufanya tathmini ili kulipa fidia wananchi limeshafanyika tangu mwezi Julai 2020 kupitia wataalamu toka halmashauri ya wilaya ya Kilolo na kupata makadirio ya shilingi milioni 110 zinahitajika kulipa fidia za wananchi hao. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia jeshi la polisi inatafuta fedha kwa ajili ya kulipa fidia wananchi, na mara baada ya kuwalipa wananchi fidia kwa mujibu wa sheria ya taratibu, ujenzi utaanza mara moja. Nakushukuru.
Mheshimiwa mbunge wa Kilolo,
Asante Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, lakini na maswali mawili madogo ya nyongeza. Swali la kwanza, serikali inatarajia lini kupata fedha hizo ili wale wananchi waweze kulipwa fidia badala ya kuendelea kusubiri kwa muda mrefu? Swali la pili, kutokana na umbali uliopo kati ya makao makuu ya wilaya na kituo cha polisi ambacho kinatumika kama makao makuu ya polisi, serikali ina mpango gani wa kuongeza fedha za OC ili ofisi ile ya wilaya ya polisi iweze kujiendesha bila karaha wala kuombaomba fedha kwa wadau wengine?
majibu ya swali hilo.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi naomba kujibu swali la Mheshimiwa Nyamoga, mbunge wa Kilolo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, je, lini serikali italipa fidia? Nataka nimjibu Mheshimiwa mbunge kwamba serikali inao mpango na italipa fidia ya wananchi hao kwa ajili ya eneo hilo, kwa sababu serikali inatambua umuhimu wa uwepo wa kituo hicho cha polisi ili sasa wananchi waweze kupata hizo huduma. Lakini kubwa zaidi, tayari tumeshatoa maelekezo na wameshafanya tathmini wataalamu kutoka halmashauri ya wilaya ya Kilolo wameshakwenda kufanya tathmini inayohitajika kwa ajili ya fidia hiyo, na tayari tumeshaelekeza kwa kwenda kupata hizo fedha kwa ajili ya kuweza kutoa ama kulipa fidia kwa ajili ya wananchi hiyo. Kwa hiyo kikubwa nimwambie tu Mheshimiwa mbunge kwamba juhudi zinaendelea kufanyika, serikali inaendelea kufanya juhudi kuona namna bora ya kuwalipa fidia wananchi. Kubwa Mheshimiwa mbunge aendelee kuwazungumza na wananchi wake, waendelee kuwa na subra, jambo hilo limo mbioni. Lakini chengine Mheshimiwa Spika, je, serikali ipo tayari kuongeza OC?
Mimi niseme tu kwamba serikali ipo tayari kuongeza OC, lakini pale ambapo tutakuwa tuna fedha ya kutosha ya kufanya hivyo. Kwa hiyo kwa sasa waendelee kuwa na subra hivyo hivyo, tubane banane, lakini tunao mpango huo. Lakini pamoja na hayo, upo mbadala ambao tumeshauchukua. Kwanza tunaendeleza ama tumeongeza operesheni ama doria za mara kwa mara katika maeneo ambayo wananchi wako mbali na vituo vya polisi ili waweze kupata hizo huduma za ulinzi. Lakini vile vile tunaendelea kusisitiza ulinzi shirikishi, jambo ambalo linapelekea mpaka huduma za ulinzi kufika mpaka maeneo ya vijijini, kwenye kata, ili lengo na madhumuni wananchi waendelee kupata hizo huduma za ulinzi na waishi kwa amani. Mheshimiwa Spika, nakushukuru.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri. Mheshimiwa Nyamoga, kusema ukweli swali lako la msingi halijajibiwa. Waziri hapa amepiga Kiswahili tu, na ulitakiwa umwambie hivyo kwamba swali lako halijajibiwa. Mheshimiwa Naibu Waziri, hamjajibu swali. Maana umeuliza ni lini? Yaani serikali iko mbioni. Sasa mbioni sio jibu. Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mheshimiwa Khalifa Mohamed Issa, mbunge wa Mtambwe.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Naomba sasa swali langu namba 298 lipate majibu ya serikali.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri mambo ya wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, tafadhali. Mheshimiwa Juma Omar Kipanga.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, naomba sasa kujibu swali la Mheshimiwa Khalifa Mohamed Issa, mbunge wa Mtambwe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali imekuwa ikifanya mapitio katika tozo na makato yanayohusu mikopo ya elimu ya juu ili kuwapunguzia mzigo na tozo na makato wanufaika wa mikopo hiyo. Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuanzia tarehe 1 Julai 2021, Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu itafuta tozo ya 6% ya kulinda thamani ya fedha inayotozwa kwa wanufaika wa mikopo hiyo. Lakini vile vile Bodi ya Mikopo itatekeleza maagizo yangu ya kutoa au kuondoa kufuta tozo ya 10% ya wanufaika wanaochelewa kurejesha mikopo baada ya muda wa miezi 24 kupita baada ya kuhitimu. Mheshimiwa Spika, kutokana na kupunguzwa kwa mzigo wa makato na tozo, nitoe wito kwa wanufaika wote wa mikopo ya elimu ya juu ambao hawajajitokeza kuanza kurejesha mikopo hiyo ili fedha hizo ziwasomeshe Watanzania wengine wahitaji. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Muuliza swali Mheshimiwa Khalifa.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwanza nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuondosha tozo lile, lakini pia mpango ambao Wizara ya Elimu unaupanga kuondosha tozo la 10% ya wanufaika baada ya grace period. Lakini hata hivyo na masuala mawili madogo ya nyongeza. Mheshimiwa, kwa kuwa serikali inakata 15% ya gross salary ya mnufaika baada ya kuajiriwa, je, haioni 15% ni kubwa? Haiwezi kuipunguza mpaka ikafikia lau single digit 5%, 6 au mpaka 9? Lakini la pili, kwa kuwa mfuko huu unanufaisha wale degree holders, haioni wakati umefika sasa kushuka chini katika vyuo vya kati kama vile VETA, FDCs?
Asante sana, umeeleweka. Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Naibu Waziri Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mheshimiwa Juma Omar Kipanga, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, naomba sasa kujibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Khalifa, mbunge wa Mtambwe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli wanufaika hawa huwaga wanakatwa 15% kutoka kwenye mshahara wao ghafi kwa lengo la kurejesha mikopo hii. Lengo la kukata 15% hii, Mheshimiwa Spika, ili kuweza kurejesha fedha zile kwa haraka na kwa muda mfupi. Lakini tupokee mapendekezo ya Mheshimiwa mbunge ya kuangalia namna gani tunaweza tukapunguza eneo hilo. Kwa vile tarehe 4 na tarehe 5 ya mwezi huu tuliwasilisha bajeti yetu hapa Na miongoni mwa mijadala iliyotokea vile vile kuhusiana na hii bodi ya mikopo, na kwa vile tutakuwa na mjadala mpana wa kitaifa, ni mwahidi Mheshimiwa mbunge tunakwenda kulijadili na hili tuweze kuangalia namna gani tunaweza tukalizingatia. Lakini eneo la pili, Mheshimiwa Spika, amezungumzia swala la kwamba mikopo hii imewalenga sana wale wanaochukua elimu ya juu, kwa maana kwamba degree, ni namna gani sasa tunaweza tukafikia zile kada za vyuo vya kati. Mheshimiwa Spika, kwa vile tutakuwa na mjadala mpana wa kitaifa juu ya mwelekeo wa elimu katika taifa letu, basi na hili nalo tutakwenda kulijadili kwa kina, na nyinyi waheshimiwa wabunge mtakuwa ni sehemu ya mjadala huo. Tunaamini tutapata mawazo endelevu kuhakikisha namna gani tunaweza nalo hili tukaliingiza kwenye mpango. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Tunafurahi kusikia habari ya mjadala mpana wa kitaifa, lakini bado swala la wabunge watahusikaje katika mjadala huo mpana wa kitaifa hamjaliweka vizuri likaeleweka. Ni namna gani wabunge watashiriki katika huo mjadala mpana wa kitaifa wa kuhusu masuala ya elimu? Asante sana kwa majibu. Tunaendelea, bado tuko wizara hiyo ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Sasa ni swali litaulizwa na Mheshimiwa Stella Ikupa Alex. Mheshimiwa Stella,
Mheshimiwa Spika, ninakushukuru. Ninaomba sasa swali langu namba 299 lipatiwe majibu.
majibu ya swali hilo kuhusu walemavu kupatiwa mikopo kwa ruzuku. Mheshimiwa Naibu Waziri, tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Stella Alex Ikupa, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mikopo inayotolewa na serikali kupitia bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu inaongozwa na sheria ya bodi ya mikopo sura namba 178 ambayo inabainisha kuwa fedha na mikopo hiyo ni kwa ajili ya wanafunzi wahitaji wenye sifa za kujiunga na taasisi ya elimu ya juu. Lengo na matakwa haya ya kisheria ni kuwawezesha wanafunzi wote wahitaji wenye ulemavu na wasio na ulemavu wanaotokana na kwenye familia zenye uwezo mdogo wa kiuchumi kufikia ndoto zao za kupata elimu ya juu. Mheshimiwa Spika, sheria pia inaipa bodi mamlaka ya kuweka vigezo vya ziada ambapo kwa mwaka wa masomo 2021 mwongozo wa utoaji wa mikopo ulitoa kipaumbele kwa makundi maalum wakiwemo wenye ulemavu au waombaji wa mkopo wenye wazazi wenye ulemavu. Kwa kutumia kigezo hiki, katika mwaka wa masomo 2021 jumla ya wanafunzi 92 wenye ulemavu au wazazi wao wenye ulemavu walipangiwa mikopo yenye thamani ya shilingi milioni 350. Mheshimiwa Spika, kuhusu swala la kutoa ruzuku badala ya mikopo, serikali inalifanyia kazi kwa kuzingatia dhana nzima ya utoaji wa mikopo kwa wanafunzi wenye uhitaji na kuwa na mfuko endelevu wa mikopo ya elimu ya juu nchini. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Tunakuelekea mpunguze majibu ya mafupi zaidi. Mheshimiwa Stella Ikupa,
Mheshimiwa Spika, ninaipongeza serikali kwa kuweka ulemavu kama kigezo kimojawapo cha upatikanaji wa mikopo kama ambavyo Bunge la 11 liliweza kushauri. Lakini pia Mheshimiwa Spika, swali hili si mara yangu ya kwanza naliuliza ndani ya bunge hili, lakini pia mara kadhaa nilipopata kuchangia niliweza kuchangia, lakini jibu limekuwa ni hili. Mheshimiwa Spika, ningependa kufahamu mchakato sasa kama ambavyo jibu limesema kwamba serikali italifanyia kazi, ni lini serikali itaanza kulifanyia kazi?
majibu ya swali hilo kwa kifupi sana. Ni lini?
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Ikupa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kama nilivyokwisha kujibu katika majibu yangu ya swali la msingi kwamba serikali inaendelea kulifanyia kazi swala hili, na kama nilivyokwisha kueleza hapa punde kwamba katika mjadala wetu wa bajeti tulisema kwamba tunakwenda kuwa na mjadala mpana kuhusiana na elimu yetu nchini, kwa maana kwamba tunaenda kuangalia ile sera yetu ya elimu ya mwaka 2014, lakini tunaenda kuangalia sheria yetu ya elimu ya mwaka 78. Mheshimiwa Spika, hili nalo katika mjadala huo tutakwenda kujadiliwa kwa kina na kuweza kuangalia namna gani tunaweza kuyafikia makundi haya badala ya kuwapa mikopo tukatoa ruzuku. Nadhani kabisa katika mjadala huo tunaweza kuyaingiza. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Tunaendelea na nishati. Mheshimiwa Lembris Saputi.
Mheshimiwa Spika, naomba sasa swali langu namba 300 kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Arumeru Magharibi lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa, kwa nini wewe huitwi Ole Saputi? Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Nishati, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu swali la Mheshimiwa Lemburis Saputi Molel Noah, mbunge wa Arumeru Magharibi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia shirika la umeme TANESCO inaendelea kukamilisha ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme ya msongo wa kilovoti 400 kutoka Singida hadi Namanga. Lengo kuu la mradi huu ni kuimarisha upatikanaji wa umeme katika gridi ya taifa. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia TANESCO imeshalipa fidia kwa wananchi wote jumla ya shilingi bilioni 52.67 zikiwa ni fidia kwa wananchi 4526 katika mikoa yote mitatu iliyoguswa na mradi huu, wakiwemo wananchi wa vijiji vya Lengijape, Ilkoluti na Olkejenduriti katika jimbo la Arumeru Magharibi. Aidha, serikali kupitia TANESCO imeshalipa fidia kwa taasisi zilizopo katika vijiji vyote vya wilaya za Singida vijijini, Hanang, Babati na Longido. Mheshimiwa Spika, maandalizi ya ulipaji wa fidia ya shilingi bilioni 314,675 kwa maeneo ya taasisi na vijiji 38 katika wilaya za Monduli, Arumeru na manispaa ya Singida yanaendelea na maeneo ya vijiji vya taasisi hizo yatalipwa fidia kupitia wakurugenzi wa halmashauri husika ifikapo mwezi Juni 2021.
Mheshimiwa Saputi
Mheshimiwa Spika, kwanza niombe Mheshimiwa Spika kwamba jina langu naitwa Noah Lemburis Sabutu, sio Sabuti, Saputu Molel. Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Kwanza kabisa namshukuru Naibu Waziri kwa kurekebisha kwamba sio milioni 314, badala yake ni bilioni 314 ndio inadaiwa na halmashauri ya Arusha DC.
amerekebisha wapi?
Mheshimiwa Spika, kwenye majibu ya maswali hayo imeandikwa milioni 314 badala ya bilioni 3.14 nukta 14 ndio.
Sasa wewe ndo unatutaarifu hilo kweli mheshimiwa? Sio litakiwa waseme wao kama hivyo ndivyo.
Basi Mheshimiwa Spika, ningeomba
Endelea na swali lako lakini.
Mheshimiwa Spika, naomba kuuliza maswali yangu mawili ya nyongeza. Kwa kuwa swala hili la ulipaji wa fidia ya umeme ilikuwa iende sambamba na usambazaji wa umeme kwenye jimbo la Arumeru Magharibi na vijiji vyake, hasa ukizingatia kwamba mkandarasi amechimba mashimo ameacha, ameweka nguzo ameacha, hajaweka waya. Mheshimiwa Naibu Spika, ningeomba ni lini sasa serikali itamaliza tatizo hilo? Lakini Mheshimiwa, la kutokuwepo kwa umeme kwenye jimbo, Mheshimiwa Spika.
Tatizo gani?
Lakini swali la pili, je, kwa kuwa hali sasa ni tete kwenye jimbo kuhusu masuala hayo mawili ya fidia na usambazaji wa umeme, je, naibu waziri yuko tayari ili tuweze kuongozana naye kwenda kuokoa jahazi ambalo hali ni tete kwenye jimbo?
Majibu ya maswali hayo. Waheshimiwa wabunge, kama mnasomaga majibu, mwe mnajitahidi kusoma na nyinyi majibu ya maswali haya ili mpate ile picha, kwa sababu kumbukumbu hizi zinakaa miaka mingi sana, na ndizo kumbukumbu ambazo wananchi hata baadaye wanachukua kuangalia miaka hiyo kulikuwa na nini kinaendelea na serikali ilisema nini kuhusu tatizo fulani. Kwa hiyo anapaswa kuwa ni majibu ambayo, yani serikali inapojibu kitu katika nchi inaweza kajibu kwenye mkutano wa hadhara, inaweza kajibu wapi, lakini inapojibu bungeni inapaswa kujibu, yani jibu ambalo ndio lenyewe bungeni. Na ndio maana tunakuwa na umakini. Nataka kusisitiza kuhusu umakini wa kujibu bungeni, kwa sababu jibu la bungeni ndio lenyewe. Kwa hiyo Wizara ya Nishati, unakuja Mheshimiwa Naibu, mjitahidi kujibu maswali. Karibu. Kwa nini nasema hivyo? Mmetuambia serikali kupitia TANESCO imeshalipa fidia kwa wananchi wote jumla ya shilingi bilioni 52, zikiwa ni fidia ya wananchi 4500 katika mikoa yote mitatu. Wakati huo imeshalipa yote, bado anasema kwamba hakuna chochote. Sasa pale inakuwa tabu. Majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya
Oh, amesimama Mheshimiwa Waziri mwenyewe. Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri kwenye swali la msingi, naomba niliweke vizuri hoja ya Mheshimiwa mbunge na waheshimiwa wabunge wengine ambao wanapitiwa na mradi wa kilovoti 400 wa kwenda Namanga. Ni kweli Mheshimiwa Spika, serikali imetoa shilingi bilioni 52.67 katika maeneo yote ambako line inapita, lakini kila eneo ilipewa fidia yake kulingana na idadi ya watu waliofanyiwa tathmini.
Kwa hiyo pesa hiyo inagawanywa katika maeneo yote ambako line imepita. Na Mheshimiwa Spika, juzi nilikuwa Arusha na kati ya changamoto ambazo nikutana nazo ni pamoja na hii, akiwepo kwa Mheshimiwa mbunge wa Longido. Nilitoa maelekezo ya jumla Mheshimiwa Spika kama ifuatavyo. Wananchi ambao hawajalipwa fidia kwa sasa, ambao pesa zao zimeshapelekwa tayari kwa wakurugenzi wao, walipwe fidia hizo mara moja toka juzi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ni kweli zinaweza zikawa zinatofautiana kiwango kwa kiwango kila wilaya, lakini jumla ya fedha zake ni hizi. Lakini majibu ya jumla Mheshimiwa Spika nishatoa juzi kwa Mheshimiwa mbunge wa Longido, na wananchi waliridhika na wakurugenzi walikubali na wakuu wa wilaya kuanza kulipa fidia hizo mara moja kutoka juzi ndani ya siku 10. Mheshimiwa Spika, jambo la pili kuhusiana na maeneo ambayo yamezungumza ambayo hayajapelekewa umeme, nimetoa maelekezo Mheshimiwa Spika, na wakandarasi wote wako site na leo tunakutana nao. Maeneo yote ambayo hawajapatiwa umeme, wakandarasi wameanza kazi toka mwezi Machi, na katika wilaya za Arusha wameanza wiki iliyopita na watapelekewa umeme ndani ya miezi 18 kutoka mwezi Machi hadi mwezi Mei. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Waziri. Hayo ndio yangekuwa majibu, tusingekuwa na swali lolote kutokea mwanzo, tusingekuwa na shida hiyo. Asante sana. Tunaendelea na Wizara ya Mawasiliano, Teknolojia na Habari. Mheshimiwa Ahmed Yahya Abdul Wakil, mbunge wa Kwahani.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa heshima na taadhima kubwa, naomba swala namba 301 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Abdul Wakili, hili swali naliruhusu leo, lakini siku zijazo maswali kama haya nitayafuta. Tunapaswa tuulize maswali ambayo ni moja kwa moja yanakwenda kwa waziri katika mambo ambayo yako ndani ya portfolio yake. Waziri huyu unamuuliza ni wa posta anayejibu swali hili, lakini unamuuliza habari ya kisima cha maji. Sasa posta kazi yao kuchimba visima vya maji? Ndio hii inasema kuhusu maswali lazima tuende na utaratibu. Mheshimiwa Waziri, majibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Yahya Abdul Wakil Ahmed, mbunge wa Kwahani kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Shirika la Posta Tanzania ni taasisi ya kimuungano ambapo kwa upande wa Zanzibar ina jumla ya ofisi 9. Kati ya ofisi hizo Unguja kuna ofisi 5 ambapo zipo Kijangwani, Shangani, Mahonda, Jambiani na Makunduchi. Na Pemba kuna ofisi 4 zilizopo Chake Chake, Wete, Mkoani na Kengeja. Mheshimiwa Spika, shirika limekuwa na utaratibu kila mwaka wa kutekeleza shughuli mbalimbali za kijamii kwa kuzingatia mtiririko wa fedha na bajeti ya mwaka husika. Kwa kipindi cha miaka mitatu, yaani 2018 hadi 2020, shirika katika kuchangia huduma za kijamii kwa upande wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imefanya yafuatayo. Mwaka 2018 shirika lilitoa vifaa mbalimbali katika kituo cha wazee cha Amani ili kusaidia mafunzo ya wazee katika kituo hicho. Mwaka 2019 shirika lilitoa vifaa mbalimbali katika hospitali ya Mnazi Mmoja ili kusaidia akina mama wanaojifungua. Mwaka 2020 shirika lilitoa msaada wa vifaa mbalimbali kwa ajili ya kusaidia wazee wanaotunzwa katika kituo cha kulelea wazee cha Uelezo kilichopo Unguja. Mheshimiwa Spika, shirika linaendelea na utaratibu wake wa kutoa huduma kulingana na bajeti. Shirika litaangalia uwezekano wa kuchangia uchimbaji wa kisima katika kitongoji kilichopo karibu na ofisi katika kuendeleza ujirani mwema kadri upatikanaji wa fedha utakavyoruhusu. Asante Mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa Abdul Wakili, ndio maana umekujibu hivyo kwamba shirika litaangalia uwezekano kwa sababu sio jukumu lao la kimsingi. Kwa hiyo tunaendelea na swali linalofuata la Mheshimiwa Katani Ahmed Katani, mbunge wa Tandahimba.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Tandahimba, naomba sasa swali langu namba 302 lipatiwe majibu na serikali.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Katani Ahmed Katani, mbunge wa Tandahimba kama ifuatavyo.
Mheshimiwa Spika, serikali kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote inatekeleza miradi 7 katika kata 6 za jimbo la Tandahimba kupitia mradi wa awamu ya 4 na awamu ya 5. Miradi hiyo inayotekelezwa ni katika kata za Chaume, Mdimba, Mnyoma, Mkoleha katika kijiji cha Chikogo, Nguja. Kuna miradi miwili, mmoja ambao uko katika kijiji cha Nguja na mwingine uko katika kijiji cha Namindondi Juu. Lakini pia katika kata ya Mihambwe na Mikupa utekelezaji wa mradi uliopo katika hizo kata unaendelea. Mheshimiwa Spika, pamoja na jitihada hizo za serikali, bado kuna maeneo mengi ya jimbo la Tandahimba ambayo yana changamoto za mawasiliano. Serikali kupitia mfuko wa mawasiliano imevifanyia tathmini vijiji vya kata ya Litehu, Ngunja na Mkwiti katika jimbo hilo ili kuhakikisha kwamba zinaingizwa katika zaburi ya mradi wa mipakani na kanda maalum ya awamu ya 6, yani Border and Special Zone Phase 6. Mradi huu unatarajiwa kutangazwa kabla ya kuisha mwaka wa fedha 2020-2021. Asante Mheshimiwa Spika.
Swali la nyongeza Mheshimiwa Katani.
Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, nataka sasa kujua, je, ni mchakato gani unapitia mpaka minara hii kuwa imekamilika kwenye maeneo yetu, kwa sababu inachukua muda mrefu sana. Lakini swali la pili, kata ya Michenjele ambayo iko mpakani na Msumbiji, nako kuna tatizo kubwa la usikivu wa mawasiliano ya simu, hakuna hata mnara wa aina moja ambao unapatikana kule Michenjele. Je, ni lini serikali itapeleka huduma hii kwenye maeneo yale ya mpakani?
Rudia swali lako la kwanza.
La nyongeza.
La kwanza hujaeleweka, ulikuwa unauliza nini?
Aha. La nyongeza.
Umeuliza maswali mawili. La kwanza hujaeleweka, ulikuwa unataka ujibiwe nini hasa?
Ah, sawa.
Serikali kujibu nini?
Aha, swali la kwanza nimeuliza ni utaratibu gani unatumika mpaka mnara ule uwe unakamilika kwenye maeneo yale ya vijijini, kwa sababu kuna maeneo kunakuwa na changamoto wakati wa uwekaji wa minara na kunakuwa na shida hizo.
Waheshimiwa, utaratibu gani unatumika mpaka mnara ukamilike? Kweli. Jibu swali la pili Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Katani kama ifuatavyo. Kata ya Mchenjele ipo katika vijiji ambavyo vimeshafanyiwa tathmini kwa ajili ya awamu ya 6 ya mipakani na borders and special zone. Lakini Mheshimiwa Spika, kata hizi ambazo Mheshimiwa mbunge amezitaja, kwa mfano kata ya Mihambwe, tayari kuna mtoa huduma wa Airtel ambao anaendelea na utekelezaji wa ujenzi wa minara. Lakini pia kata ya Mdimba, kama ambavyo nilijibu katika swali langu la msingi, kuna mtoa huduma tayari ambaye ni Tigo ambaye anaendelea na utekelezaji. Lakini pia kuna kata ya Chaume ambapo tayari kuna mtoa huduma ambaye anaendelea na ujenzi wa mnara katika maeneo hayo. Asante Mheshimiwa Spika.
Tunaendelea na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Mheshimiwa Joseph George Kakunda, mbunge wa Sikonge, uliza swali lako.
Mheshimiwa Spika, sasa naomba swali la wananchi wa Sikonge kuhusu ardhi lipatiwe majibu na serikali.
Swali hilo majibu yake Mheshimiwa Angeline Mabula kuhusu tatizo sugu la ujenzi holela mijini.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, naomba nijibu swali la Mheshimiwa Joseph George Kakunda, mbunge wa Sikonge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika kudhibiti na kukabiliana na ujenzi holela mijini, wizara imeandaa programu ya utambuzi, upangaji na umilikishaji wa ardhi yote katika kipindi cha miaka 10. Aidha, katika bajeti ijayo, wizara kwa kushirikiana na mamlaka za upangaji imetenga fedha kwa ajili ya utekelezaji wa mikakati ya utambuzi, upangaji, upimaji na umilikishaji wa ardhi nchini. Rai yangu kwa mamlaka zote 184 za upangaji kuendelea kutenga bajeti ya kutosha ili kuongeza kasi ya upangaji, upimaji na umilikishaji wa ardhi ili kuwa na maeneo mengi yaliyopimwa na ili kukabiliana na tatizo la sugu la ujenzi holela.
Ubunifu wa mbinu mpya ya upimaji ambayo ni shirikishi inayotumia teknolojia rahisi ya simu janja imeongeza kasi na usahihi wa kuimarisha majira nukta kwa kutumia GPS, yani Global Positioning System. Mheshimiwa Spika, dhamira ya serikali ni kuhakikisha kuwa ifikapo mwaka 2023 maeneo yote yaliyoendelezwa bila kufuata taratibu za ujenzi mjini yawe yametambuliwa na kurasimishwa, ambapo programu ya urasimishaji ya miaka 10, yani 2013 mpaka 2023 itakuwa imefikia ukomo. Nizitake mamlaka zote za upangaji waongeze kasi ya utambuzi wa maeneo ambayo hayajaendelezwa kwa ajili ya kuyapanga na kuyapima na hivyo ujenzi holela mjini kukoma. Mheshimiwa Spika, pamoja na jitihada hizi, Ofisi ya Rais TAMISEMI pia inatekeleza programu ya uboreshaji mfumo wa udhibiti wa ujenzi holela mijini, Development Control Strategy Program, kwa kushirikiana na Benki ya Dunia. Programu hii itawezesha mamlaka zote kuanzia ngazi ya mtaa kusimamia, kudhibiti uendelezaji holela na kutoa taarifa za uendelezaji unaokiuka taratibu za ujenzi mijini. Asante.
Mheshimiwa Kakunda, uliza swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwanza, naipongeza serikali kwa majibu hayo na hasa hasa kupima viwanja 56,792 katika kipindi kidogo cha miezi 9. Lakini Mheshimiwa Spika, Sikonge pale mjini ninao wananchi 2,000 kwenye maeneo ya Ukanga wana viwanja 1,600 400 na Majengo viwanja 600, jumla viwanja 2,000. Kwa muda mrefu sana, zaidi ya miaka 10 wanaomba hati hawajapatiwa. Sasa je, swali langu la kwanza, wizara inawasaidieje wananchi wa Sikonge waweze kupata hati zao kwa haraka? La pili, Mheshimiwa Spika, je, serikali haioni kwamba sasa hivi hapa nchini kuna uchumi mgumu kiasi ambacho wananchi wanapata shida kupata 150,000 kwenye miji ya vijijini kama Sikonge kupima kiwanja kimoja? Je, serikali haioni kwamba hasa kuna wakati umefika wa kuwapa ruzuku ili waweze kupata hati zao za ardhi?
Asante sana.
Asante sana.
Majibu ya maswali hayo mawili. Mheshimiwa Naibu Waziri Ardhi Dr. Mabula, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Kakunda kama ifuatavyo. Swali lake la kwanza, anataka kujua tu kwamba ni lini utoaji hati utafanyika katika maeneo hayo. Mheshimiwa Spika, tayari tulishafungua ofisi za mikoa na katika kasi ya utoaji hati sasa hivi inakwenda kwa kasi kubwa. Naomba nimhakikishie tu kwamba ofisi yetu ya Tabora mjini itakwenda kukamilisha hiyo, na kwa kupitia majibu nayotoa sasa, basi wafike katika hayo maeneo mawili ndani ya Sikonge yenye viwanja 2000 ambao unasema kwamba hawajapewa hati mpaka leo, iwapo watakuwa wamekamilisha taratibu zote za umilikishaji. Swali lake la pili anazungumzia swala la ruzuku kwamba 150,000 katika swala zima la upimaji ni gharama kubwa. Naomba niseme tu kwamba gharama hii si kubwa kama tunavyofikiri, lakini pia inategemea na eneo husika. Maanake kuna maeneo mengine mpaka sasa wanalipa 60,000, wanalipa 90,000. Wakiwa watoaji ni wachache, unakuta kwamba ile gharama hata ya yule anakwenda kupima inakuwa kidogo ni kubwa. Kwa hiyo tunapokuwa na watu wengi kwa wakati mmoja wanaohitaji, gharama zile zinashuka. Kwa hiyo gharama zinashuka kutegemeana na volume ya kazi ambayo mpimaji anakwenda kufanya pale. Niwaombe wananchi kwamba swala la urasimishaji linakwenda kuisha 2023 kama nilivyosema kwenye jibu la msingi, kwa sababu ilikuwa program ya miaka 10. Kwa hiyo waongeze kasi sasa hivi ili kazi ile ishe, alafu tuendelee na upimaji wa kawaida ambao hautakuwa na zoezi la urasimishaji, ambao majengo yale yamekaa kiholela na upimaji wake unakuwa kidogo ni mgumu. Asante.
Nilikuona Mheshimiwa Halima Mdee, uliza swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Spika. Changamoto ambayo inaikumba Sikonge ya ujenzi holela inakumba pia jiji la Dar es Salaam. Sasa tofauti na Sikonge, Dar es Salaam tayari tuna Dar es Salaam City Master Plan ya 2012 mpaka 2032 ambayo tumeshaipitisha katika ngazi zote, inasubiri tu utekelezaji. Sasa nataka waziri uniambie ni lini serikali itaanza kutekeleza mkakati wa Dar es Salaam City Master Plan ili mji wetu upangike vizuri na uondokane na changamoto zote za mji kutokupangwa.
Jibu la swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Ardhi, tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika. Naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Halima Mdee, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Ni kweli Dar es Salaam tayari nayo master plan na ilishapitia katika ngazi zote, lakini changamoto iliyopo pale katika utekelezaji wake bado katika halmashauri zinazohusika katika kufanya kazi ile, kwa sababu ule utekelezaji unakwenda awamu kwa awamu kutegemeana na utaratibu wa mpangilio wa majenzi walioyaweka. Lakini kwa sasa utekelezaji unaoendelea hawaruhusu pia hata katika ujenzi unaoendelea kuweza kujenga nyumba pengine katika maeneo ambayo master plan inazungumzia habari ya kwamba pana magorofa kadhaa. Ukiomba kujenga nyumba ya kawaida unazuiliwa. Kama ni eneo la viwanda, ukiomba kujenga nyumba ya kawaida unazuiliwa. Kwa hiyo utekelezaji umeanza, japokuwa pesi yake ni ndogo kutegemeana na jinsi ambavyo mji wenyewe wa Dar es Salaam ulivyokuwa umejengeka katika taratibu ambazo si za kimipango miji katika maeneo mengi. Kwa hiyo lazima tuende nao taratibu namna ya kuweza kuadapt kile ambacho tayari kimepangwa na wenye halmashauri zao ili kuweza kuhakikisha kwamba ile master plan inatekelezwa. Kwa hiyo sisi kama wizara tutaendelea kushirikiana na TAMISEMI ili kuweza kuona ni jinsi gani ile master plan inatekelezwa bila kuleta athari kwa wananchi.
Mheshimiwa Msukuma, nilikuona ulisimama.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi niulize swali la nyongeza. Mheshimiwa Spika, Halmashauri ya Geita Vijijini yenye makao makuu yake Nzera tumepima viwanja vikakamilika mwezi wa 12 mwaka jana, na mwezi wa kwanza tulileta barua ya maombi kwa ajili ya kupitisha ile kamati ya ugawaji wa viwanja. Toka mwezi wa kwanza mpaka leo hatujawahi kupata majibu kutoka ofisi ya Katibu Mkuu ambaye ndio mwenye idhini ya kuidhinisha hiyo kamati. Je, ni nini kauli ya serikali kuhusiana na barua hiyo ya kuidhinisha kamati ili tuendelee kuuza viwanja ambavyo viko tayari?
Majibu ya swali hilo sijui kama atakuwa nayo, lakini ngoja jitahidi. Mheshimiwa Naibu Waziri, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba nilichukue swali la Mheshimiwa Msukuma kama alivyosema, kama kweli wameshaleta ofisini, nikitoka hapa mchana na kwenda kuangalia kama yapo na tuweze kujua kwa nini mpaka leo haijaidhinishwa, kwa sababu taratibu tunasema kamati zile zikishaletwa, kazi ya waziri ni kuweza kuridhia ili zikaanze kufanya kazi. Sasa haiwezekani iwe imekuja kwa muda wote huo alafu majibu hayajapata. Naomba nichukue ili mchana niweze kuangalia, tampa majibu yake.
Asante sana Mheshimiwa Msukuma, kama watakuwa barua haijafika waambie tu akutumie, alafu na wewe unampa waziri wakati wowote ule. Swali la mwisho kwa siku ya leo, Mheshimiwa Dr. Charles Stephen Kimei, mbunge wa Vunjo.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Naomba sasa kwa niaba ya wananchi wa Vunjo swali langu namba 304 lipate majibu ya serikali.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango, Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Charles Stephen Kimei, mbunge wa Vunjo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa sheria za kodi, taasisi za dini ambazo zinajiendesha kutokana na sadaka kutoka kwa waumini wao ama misaada inayotolewa na taasisi mbalimbali za ndani na nje ya nchi hazikatwi na hazitakiwi kulipa kodi ya mapato, isipokuwa taasisi zenye sifa kama hizo husajiliwa na kupewa namba ya utambulisho wa mlipa kodi, yani TIN, kwa madhumuni ya kuziwezesha kushughulikia masuala mbalimbali yanayohusu mamlaka ya mapato kama vile kuwasilisha kodi zinazokatwa kutoka kwa watumishi wa taasisi hizo na usajili wa mali mbalimbali. Aidha, taasisi za dini zinazofanya shughuli za kiuchumi kwa lengo la kujipatia faida kutokana na shughuli hizo zinatakiwa kusajiliwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania kama wafanyabiashara wengine na kulipa kodi ya mapato kulingana na faida inayopatikana. Mheshimiwa Spika, serikali imekuwa ikipokea maombi ya kusamehe kodi za miaka ya nyuma kutoka taasisi mbalimbali ikiwa ni pamoja na taasisi za dini. Serikali inaendelea kutathmini maombi hayo ili kuona hatua zinazoweza kuchukuliwa bila kuathiri matakwa ya sheria zilizopo.
Mheshimiwa Kimei, nimekuona umesimama.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika kwa majibu mazuri na nampongeza waziri kwa kutoa majibu haya ambayo yanatoa faraja sana kwa hawa wanaoendesha shughuli hizo. Hata hivyo, naomba niulize maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo.
Je, serikali itakuwa tayari kurejesha kodi iliyokusanywa kutoka kwenye taasisi hizo kwa shinikizo na hatimaye kuzidhoofisha sana? La pili, je, serikali iko tayari kuchukua hatua za kinidhamu kwa haya maofisa wa TRA wanaokiuka sheria? Asante.
Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, serikali ina utaratibu wa kurejesha fedha ambazo zilichukuliwa na kwa mujibu wa sheria zinatakiwa kurejeshwa kwa utaratibu ulio wa kawaida wa kufanya refund, na refund hizo huwa zinafanyika kwa mujibu wa sheria. Na kwa maeneo ambako kuna makosa ya ukiukwaji wa kisheria, taratibu za kisheria huwa zinafuatwa na hatua stahiki za kinidhamu kuchukuliwa kwa wale wanaokiuka sheria. Kwa kama kuna maeneo ambako maafisa wetu wamekiuka sheria, taratibu za kisheria zitafuatwa na hatua za kisheria kuweza kuchukuliwa.
Asante sana Mheshimiwa, mtaona muda wetu wa saa moja umeisha na almost tuko pale pale, na hii inatusaidia kwenda kwa vizuri ili wachangiaji wapate nafasi ya kuchangia kama kawaida. Mheshimiwa Waziri wa Fedha, ulikuwa hujafika wakati tunaanza kipindi cha maswali. Palikuwa na swali la kwanza la Mheshimiwa Mzava la kuhusu hazina kuchukua fedha za maendeleo zilizopelekwa kwenye halmashauri mbalimbali, akitolea mfano hospitali ya Msalala. Sasa hili tulilisemea, tunaendelea kulikumbusha. Tunaendelea kulikumbusha kama wabunge kwamba utaratibu huu sio mzuri, kwa sababu anayeathirika ni wananchi. Wananchi wamepelekewa hela za hospitali, alafu tarehe 15 ngapi Juni zinachukuliwa tena. Sasa ile hospitali itajengwaje? Haiwezekani. Sasa mwaka huu bajeti ni tarehe 10 Juni, leo tarehe 25. Mtakapozichukua kabla ya tarehe 10 Juni, maanake hata siku 10 zijazo ni nyingi. Lakini utaratibu wa kuchukua, unachukua kwa ajili gani? Kwa nini unazichukua wakati ni hela za mradi? Anayeathirika ni mwananchi, sio sijui mkurugenzi ya kuandika barua, sijui nani nani. Yaani hizi taratibu ambazo ni za utawala, kwa nini taratibu za utawala ziwaathiri wananchi? Haina sababu. Lakini pia kuna ile huwa wanasemaga halmashauri haitapewa fedha za miradi kwa sababu imepata sijui hati chafu, sijui hati yenye mashaka. Utaratibu ule vile vile, yani hatutazami kwamba anayeathirika ni nani. Tunakaa kama wale watumishi watendaji wanakomuana wao kwa wao, wakati anayeathirika ni mwananchi. Kwa mfano mwaka huu kuna hati zenye mashaka kwa halmashauri zote za mkoa wa Dodoma ukiacha jiji, zote za Singida ukiacha sijui manispaa, zote za Tabora ukiacha manispaa. Kwa hiyo sisi tusipate fedha za maendeleo eti kwa sababu mhasibu sijui kuonyesha vocha, sijui kufanyaje. Masharti ya namna hii ni masharti ambayo serikali ni vizuri kayaangalia. Kama kuna utendaji mbovu ndani ya utendaji, wachukue hatua zinazotakiwa, lakini wasinyimwe fedha za maendeleo wananchi kwa sababu za kimfumo na kiutaratibu. Na wakati mwingine hawa waliopata hati ya mashaka wanapofika PAC au LAC, unawakuta wako clean, wako safi tu, hoja zao zote zimekuwa checked out, lakini kule walishahukumiwa kwamba walipata hati yenye mashaka na hawapati fedha za maendeleo. Kwa hiyo tulikuwa tunashauri hilo nalo serikali ingelitazama. Wizara ya Fedha wasiwe na nii sana, yani waangalie kwamba haya ni masuala ya maendeleo ya wananchi, sio tu chukua lete. Tena wanazichukua kwenye mfumo, yani hakuna mwenye taarifa, mnashtukia tu sifuri kwenye akaunti. Kwa hiyo hili mliangalie sana, hili litatugombanisha na wabunge wetu na wananchi wetu. Upande wa matangazo.